3, 2, 1.
Sawa sawa, hapa ni kata ya Bunju. Leo tuko hapa mtaa wa Dovya. Jimbo la Kawe tumeamua kuanza michezo ya rede kwenye kila shina. Leo tuko kata ya Bunju, tumeamua mabinti zangu wote hawa wacheze kwenye michezo ya rede kwa sababu ya sababu tatu. Ya kwanza, kiafya, kuimarisha afya zao. Jambo la pili, tunawaza iwe ajira, baadaye wapate ajira. Na jambo la tatu, burudani kwa ajili yao. Kwa hiyo kila shina lina timu ya rede na kila shina tunategemea watu 20 20 kwa ajili ya timu ya rede. Leo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo amekuja hapa Dovya kwa ajili ya kuzindua michezo ya rede kwenye mtaa wa Dovya na Bunju kwa ujumla. Tumefurahia sana. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na naibu waziri kwa kazi wanayofanya ya kujenga nchi na kwa ajili ya kujenga afya za watu. Binti zangu hao unavyowaona wangekuwa wamekaa nyumbani wanafanya umbea, lakini angalau wamepata outing kidogo. Unaona wanang'arang'ara. Mama Samia oye! Tanzania oye! Rede oye! Bunju oye! Asanteni sana.
Mheshimiwa, michezo imekuwa ni ajira. Pengine labda ndio kitu ambacho umekitarget.
Michezo itakuwa ajira kwa sababu tumezungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumezungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba siku zijazo mchezo wa rede badala ya kuwa mchezo wa kimila tuliozaliwa nao uwe mchezo unaotambulikana na serikali kuwa official. Kuwe na ligi kabisa za kitaifa za mchezo wa rede. Ukiwa official rasmi, basi hao watapata ajira, tutakuwa na sehemu kubwa ya ajira kutokana na mchezo huu. Kwa tunaamini serikali, Mheshimiwa Naibu Waziri amesema amepokea, na siku zijazo serikali itaurasimisha mchezo huu ili ugeuke kuwa ajira kwa vijana wetu. Asanteni sana, nashukuru sana, asante sana. Na pia kwenye mashindano haya tumeamua mshindi wa kwanza atapata milioni 1, mshindi wa pili atapata 500,000, na mshindi wa tatu atapata 300,000, na wengine walioishiriki kwenye michezo timu zitapata 100,000 moja kwa ajili ya kutia moyo. Asanteni.